Limadha? Kwa nini? Kwa sababu moyo ndiyo sehemu ambayo Mungu anapoiangalia. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum, wala haangalii miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia moyo. Kwa Uislamu ukapupia sana wafuasi wake watwaharishe mioyo, mioyo misafi. Mtu akawa anaswali swala tano lakini moyo wake mchafu, swala yake haitofaa kitu. Na huo ndio ukweli. Mtu akawa anaswali swala tano, ana chuki, ana hasadi, ana kusengenya, ndio kumejaa, swala yake haitofaa kitu. Sababu moyo ndio sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anapoitazama. Yauma la yanfau malun wala banun, siku ambayo mali wala mtoto haitomfaa mtu, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayebahatika kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uko sawa sawa. Kuna maana Uislamu ukapupia sana kutoharisha mioyo kuliko miili. Kinyume chake sisi Waislamu wa zama hizi sana tunatoharisha miili, tunavaa kanzu safi, unakuwa msafi smart, lakini moyo mchafu, moyo mbaya, una chuki, unachukia wenzako, una vifundo. Hii itatubakia siku ya Kiyama tuna hasara. Hii itakuwa ni hasara kubwa, kuto kuitoharisha mioyo, tukadili na kutoharisha miili, mioyo ikawa michafu, ina chuki na hasadi, maneno kusengenya kumejaa. Hii siku ya Kiyama itakuwa ni majuto. Kwa hiyo Uislamu umesisitiza sana katika kutoharisha moyo kuliko kutoharisha miili. Na katika nasaha zingine ambazo tulikuwa tunazisema mara kwa mara, kuwakumbusha Waislamu ili waishi au tuishi katika mujtamaa uliokuwa nadhifu. Uislamu umechunga hisia za watu. Ndio Uislamu. Siku moja Abubakar Siddiq wakati ameteuliwa kuwa khalifa, aliwaambia maneno yafuatayo. Wale Waislamu walikuwa na nia njema na dini, wale Waislamu walikuwa sawa sawa, aliwaambia hivi: mimi nimewekwa katika pahala hapa, walastu bi khairikum, lakini sio bora kuliko ninyi. Mimi nimechaguliwa niwe sehemu hii, au niwe imamu au niwe kiongozi, anawaambia Abubakar, lakini sio bora kuliko ninyi. Akasema maneno yafuatayo: ikiwa nitapatia, sababu ni binadamu, fa'ainuni, ikiwa nitapatia basi nisaidieni, niungeni, nitie nguvu. Fa in akhtatu, ikiwa nitakosea, faqawimuni, ninyoshe. Huyu anasema Abubakar Siddiq khalifa ana ufadhila kubwa kuliko hata umma wote. Ikiwa nitakosea ninyoshe, usitengeze vigenge, usitengeze maneno, ghiba wa namima, kusengenya. Uislamu umekataza kabisa haya, kusengenya sengenya. Jamii ya Kiislamu inaishi ikiwa mashairi, hisia zikiwa zimenyooka sawa sawa. Ndio jamii ya Kiislamu. Wale walimuelewa Abubakar, sisi hatumuelewi. Kwa kinyume chake, kwa ndugu zangu Waislamu, utwahara wa mioyo ni tohara muhimu mno sana katika jamii ya Kiislamu. Wasipotoharisha mioyo, mambo yote yatakuwa hayaendi. Mambo yote yatakuwa hayaendi. Kwa ndugu zangu Waislamu, nakuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, haya tuyazingatie sana. Kama kuna mtu anataka salama kwa Mwenyezi Mungu, basi ajiepushe ghiba, kusengenya, hasadi, chuki, vifundo vifundo hivi, yote mtu anatakiwa aweke pembeni kama anataka salama kwa Mungu. Lakini kuna wengine wanataka salama kwa Mungu, sababu Uislamu umeweka khiari. Kama hautaki salama kwa Mungu, wewe endelea, sababu kuna siku ambayo yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitakuwa wazi. Kwa hiyo tukusudia kukumbushana, na lingine kuwa misikitini, hasa siku ya Ijumaa. Tulisema katika fursa za Uislamu ni kuwahi msikitini. Uislamu ni fursa. Uislamu, mtu kuwa Muislamu yake ni fursa. Kuwahi msikitini ni fursa yako wewe. Na haya maneno amesema Mtume, inapofika siku ya Ijumaa kuna malaika mlangoni pale, macho yetu sisi hayaoni, si macho yetu yana pazia, hajapewa uwezo wa kuona vitu ambavyo vikubwa. Inapofika siku ya Ijumaa kuna malaika mlangoni pale, yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandika wanaoingia mwanzo, wanaandika majina yao. Yale majina yanapelekwa wapi? Unafikiri majina yanapelekwa wapi hapa? Unafikiri yale majina yanapelekwa wapi? Inapofika siku ya Ijumaa kuna malaika huko mlangoni wanaandika majina. Hata ikifikia khatibu kapanda kwa membari, wanakunja kurasa zao, wanakaa yastamiuna mpaka hapa saizi malaika wapo, si Majina, akipanda khatibu amepanda salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wanakunja kausa zao wanakaa. Sasa pia nikatoa mfano katika masiku yaliyopita, miaka 20 ukawa kila siku unawahi msikitini Ijumaa, kila siku majina yako, ukifa leo utakuwa na mtazamo gani mbele ya Mungu? Pamoja na dua tunazoomba za kutafutiza, mimi tunaomba dua, mtu mwingine hata jambo la kheri ulioni, huyu mtu alifariki hata ukisearch masuala ya kheri uyaoni. Kwa hiyo miaka 20 mtu akawa anawahi msikitini, majina yake kila miaka 20 akawa yanaandikwa, atakuwa na mtazamo gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ataangaliwaje huyu? Maana huyu anakuwa maarufu kwa Mungu, kila siku Ijumaa jina lake lipo kule. Hata akifariki mapokezi yatakuwa mazuri. Ndio maana Muislamu kuingia motoni unataka mwenyewe. Muislamu akiingia motoni, moto kwa kusoma Qur'ani, wanasoma khatibu, wanasoma dini, unajua moto hasa umeandaliwa kwa wasiokuwa Waislamu. Hiyo ndio ukweli. Huo ndio uwazi. Yaani yule ambaye sio Muislamu ndio moto umeandaliwa kwa ajili yake. Ukisoma aya za Qur'ani hizo. Kwa Muislamu kuingia motoni ametaka mwenyewe. Ndio maana Mtume katika hadithi akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote ingie peponi isipokuwa atakayekataa. Kwa Muislamu haswali swala tano, Muislamu ana mpango na dini, huyo ameyataka mwenyewe kuingia motoni. Lakini Uislamu ni fursa, Uislamu ni neema, Uislamu ni sababu ya wewe, kwa sababu kuna msamaha wa madhambi, udhu, kuwa msikitini, dua baada ya adhana, dua baada za swala, tasbihi hizi yote misamaha ya madhambi. Kufunga mwezi unafunga na kuja funga hii ya Muharram, huku kuna funga ya Arafa, miaka miwili madhambi. Mtu alifunga funga siku ya Arafa, miaka miwili kasamehewa madhambi yake, miaka miwili. Mwaka unakuja na unakuja tena funga ya Muharram mwaka ujao, miaka mitatu free, madhambi yamesamehewa. Kwa Muislamu kuingia motoni ametaka mwenyewe. Sababu Muislamu ana shida baa, ana shida kilabuni, hana mpango wa swala, huyu ameitafuta mwenyewe kuingia motoni. Lakini moto Mwenyezi Mungu hakuandaa kwa sababu ya Waislamu abadan. Ukishakuwa Muislamu yake peponi moja kwa moja. Ndio maana manabii wa wasa biha Ibrahimu banihi, Ibrahimu aliwahusia wanawe, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakum din, hakika Allah amekuchagulieni dini. Dini gani? Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife hakikisheni na kufa ukiwa Muislamu. Kwa nini alisema maneno haya? Sababu ni fursa. Uislamu ni fursa kuingia peponi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.